Yes, bana, ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League imeweza kuendelea leo na mchezo ambao ulikuwa unapigwa kule mkoani Mbeya katika dimba la Sokoine baina ya Mbeya City ambao walikuwa wanaialika Simba Sports Club wakiwa ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kupoteza mchezo huo ikiwa ni mchezo wao wa kwanza tangu kuanza kwa msimu huu wa 2021-22, lakini pia ikiwa ni mchezo wa kwanza kwa Pablo Franco Martin kuweza kupoteza mchezo wa kwanza katika michuano ya ndani, kwa sababu tunajua kuna mechi ambayo Pablo alipoteza ile dhidi ya Red Arrows ikiwa ni mchezo wa kutafuta tiketi ya kuingia hatua ya makundi kunako michuano ya CAF Confederation Cup. Watu wengi wametupa lawama katika kikosi cha Pablo Franco Martin hii leo mbele ya Mbeya City, wengine wakitaja matatizo ya kuwapanga Jonas Mkude, Mzamiru Yasin pamoja na Sadio Kanouté katika eneo la midfield, wengine wakisema Pape Ousmane Sakho kuwekwa bench ni tatizo ambalo limepelekea Simba kupoteza, wengine wakisema unaingizaje forward watatu wote ambao ni Kagere, Boko na Mugalu ili hali hakuna mtu wa kuwapatia service au wachezaji. Unamtoaje Henock Inonga Baka ambaye alikuwa anasaidia kuweza kupandisha mashambulizi? Watu wanalalamika sana, watu wengine wanashindwa kuwa wavumilivu, wengine wanatukana matusi baada ya mchezo kuweza kumalizika. Lakini at the end of the day inabidi tuelewe kitu kimoja, hizi dakika 90 za mpira zimekwisha kukamilika, na nataka nikuletee uchambuzi wa Ally Kamwe. Lakini kabla tujazungumza uchambuzi wa Ally Kamwe, yeye kwenye mambo yake 10 ameona kitu gani katika mchezo huu baina ya Mbeya City dhidi ya Simba. Nataka nikukumbushe Simba hivi sasa imeshakosa penalty ambazo ni very crucial na wamepoteza alama 7 kwenye kukosa penalty. Kama utakumbuka mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu dhidi ya Biashara United, nahodha John Raphael Boko aliweza kupoteza mkwaju wa penalty, mkwaju ambao uliweza kuwagharimu Simba alama 2 kwa sababu walitoka sare katika mchezo ule. Lakini pia katika mechi dhidi ya Coastal Union Simba walipoteza mkwaju mwingine wa penalty ambao uliweza kugharimu Simba alama 2 nyingine. Kwa hiyo jumla inakuwa alama 4, penalty dhidi ya Biashara, penalty dhidi ya Coastal Union wagosi wa Ndima. Lakini mchezo mwingine ambao amepoteza penalty ni leo Chris Kope Mugalu naye akiweza kupoteza mkwaju wa penalty, na ukijumlisha alama 3 leo ambazo amezipoteza Simba kwa kukosa mkwaju huo wa penalty, basi nafikisha alama 7 ambazo amezipoteza. Sambamba na hivyo, kuna mikwaju mingine ya penalty ambayo ilipotezwa japo haikuwa na effect kwenye alama ambazo Simba walikuwa wanazipata kwenye mchezo huo. Kwa mfano, mchezo baina ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba, Erasto Edward Nyoni alipoteza mkwaju wa penalty ambao haukuigharimu Simba alama 3 kwa sababu Simba alibuka na ushindi wa mabao 3-1 mbele ya Ruvu Shooting. Lakini Larry Bwalya mchezo dhidi ya Azam FC na yenyewe alikosa mkwaju wa penalty na ikaweza kuigharimu Simba kitu chochote kwa sababu tayari Simba walikuja kufunga mabao mawili baadaye na wakapata ushindi wa mabao 2-1. Ukijumlisha zote hizo, ina maana Simba mpaka hivi sasa wameshakosa mikwaju 5 ya penalty katika kampeni hii ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2021 2022. Hii inakupa taswira gani? Larry Bwalya amekosa penalty, John Boko amekosa penalty, lakini pia Erasto Edward Nyoni amekosa penalty. Alafu unaweza ukaangalia pia kumekuwa hakuna jukumu mama la mtu mchezaji kupiga penalty ndani ya kikosi cha Simba. Yani jukumu hata kama Boko angekosa alitakiwa aendelee kuwa ndo mpigaji penalty, lakini imetokea saa nyingine anakuwa yuko kwenye bench na wachezaji wengine ambao wanapata fursa ya kupiga penalty basi hawajakuwa wakizi convert penalty hizo kwenda katika kimya na kugeuza matokeo. Sasa basi kwa hali hiyo, ina maana benchi la ufundi wana kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu endapo leo Chris angepata penalty ile, ingeweza, ilikuwa ni dakika za mapema, ingeweza kuwasaidia Simba, pengine ile ari na morali ingeshuka chini kwa Mbeya City na Simba wangeweza kupata bao lingine hata la kupata ushindi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi sana katika eneo la viwanja vya mazoezi kuhakikisha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wanaweza kufanyia vizuri, kuzitumia vizuri nafasi za mipira iliyokufa ikiwemo mipira ya penalty ambazo ni nafasi adhimu sana. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Simba ameshakuwa awarded penalty 5, lakini katika penalty 5 hizo Tumeweza kuona akiweza kuzikosa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni changamoto kweli kweli kwa upande wa klabu ya soka ya Simba akiweza kupata penalty. Nakumbuka Larry Bwalya aliweza kupata mkwaju wa penalty, ilikuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona penalty Simba ambazo amezipata ni almost 10% ya penalty zote ndo ambazo Simba ameweza kufunga, kwa sababu penalty nyingi sana ameweza kukosa, zaidi ya 90% ya penalty ambazo ameweza kuzipata Simba amekosa msimu huu. Lakini at the end of the day tuangalie dakika 90 katika jicho la tatu zilikuwaje. Kwanza ukiangalia plani ya mwalimu Pablo Franco Martin haikufanya kazi kwa jinsi vile ambavyo yeye alitaka ifanye, kwa sababu ilikuwa ni kama surprise hivi kwa goli ambalo Mbeya City waliweza kulipata kupitia kwa Paul Nonga, na ukitizama ile goli ilikuwa ni kitu ambacho wachezaji wa Simba hawakutegemea, kwa sababu kutokea kwa goalkeeper mpira uliguswa na mchezaji mmoja afu ukamkuta mfungaji. Kwa hiyo unaweza ukaangalia jinsi gani ambavyo psychologically hawakutegemea kile ambacho kilitokea, lakini mwisho wa siku kuna delay ya wachezaji wa Simba katika kufanya marking, hasa yule mchezaji ambaye alipiga kichwa na baadaye Henock Inonga akaonekana kama alichelewa hivi kummark hapo Nonga na baadaye akaweza kukwamisha mpira kwenye kimya. Sasa baada ya hapo ina maana Mbeya City wakabadilisha game plan yao na kuweza kuanza kulinda bao lao, kitu ambacho kilikuwa kinaongeza pressure kwa upande wa Simba wao ambao wanatafuta bao la kusawazisha na pengine bao la kupata ushindi. Kwa hiyo ikawa changamoto ikawa imeanza kuanzia hapo, ndo baadhi ya watu wakaona kwamba plani ya kuwa na viungo watatu ambao ni Jonas Mkude, Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté ilikuwa haina maana kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu sio mchezo wa kumiliki possession bali ni mchezo wa kutengeneza nafasi. Lakini at the end of the day plan haikuweza kufanya kazi ya kuweza kupata bao, pamoja na Mbeya City kuweza kupewa red card, lakini bado ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuifungua ile ngome yao kwa kuweza kutengeneza nafasi na hatimaye kuweza kufunga. Lakini ukiangalia logic nyingine ya mwalimu kuweza kuingiza washambuliaji wote watatu ambao ni Kagere, Mugalu pamoja na Boko, ilikuwa ni kujaribu kuangalia kwamba ikitokea nafasi yoyote hata ndogo, nafasi hiyo iweze kugeuzwa na kuwa bao, kitu ambacho nafikiri hata kwa yake yeye anafikiri next time watu rudia tena ni bora kuwa na washambuliaji wawili alafu ukawa na mwingine ambaye anaweza kucreate nafasi. At the end of the day mchezo umemalizika hivyo. Mashabiki wa Simba inabidi wakubali kwamba mchezo wa mpira wa miguu uko hivyo na ni kutokana na kanuni na taratibu zake. Mwisho wa siku naomba uni drop comment yako, uniachie comment yako, unahisi kitu gani ambacho kimeiponza Simba mpaka kupoteza kwa idadi ya bao 1-0?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda, lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.